Ahlan wasahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji wa runinga ya KBC Channel 1 mahali popote ulipo, ni Jumapili nyingine tulivu tunapokutana ndani ya kipindi Sanaa ya Kiswahili. Ni kipindi ambacho mtazamaji, mapishi yake ni bora katu hatubahatishi. Na kwa mara nyingine tena, baada ya kufanya kipindi cha kwanza katika shule ya upili ya Mihango ambapo wanafunzi walitupendezea sana, tukakaa chini kwenye meza ya mzunguko pamoja na wakuu wetu pamoja na mwalimu kipara, Mwalimu Mathias Momanyi, tukasema Embakasi Mashariki tutarudi, na ama kweli ahadi yetu tumeitimiza. Hii leo tumerudi kwenye shule ile ile ambayo ilibuniwa mnamo mwaka wa 2012. Kwa sasa ina umri wa miaka 12, sawa nayo mtu mzima. Mtoto wa miaka 12 wa sasa ni tofauti wa enzi zetu. Karibu sana kwenye kipindi Sanaa ya Kiswahili kutoka shule ya upili ya Mihango, eneo bunge la Embakasi Mashariki. Jina langu naitwa Rashid Mwamkondo, lakini siko peke yangu.
Toka Pangani hadi Ziwani hadi Kilimani, hapa ndipo tumetua tena kwa mara nyingine katika kaunti hii ya Nairobi, ambapo wanafunzi wa Mihango wamekusanyika pamoja nasi kuweza kuhakikisha kwamba wanatupatia zaidi ya nyama ile ya nyongezo, ukipenda zaidi nyama ya ulimi, mambo matamu zaidi, burudani ya kukata na shoka, hapa ndipo tunaipata. KBC Channel 1 hewani, kipindi ni Sanaa ya Kiswahili. Tutakuwa tunasikiliza namna wanavyoburudisha, namna wanavyotupasha, namna wanavyotujulisha mengi zaidi. Usiondoke, tutakuwa nao hatua kwa hatua, sako kwa bako, ili tuweze kupokea burudani kutoka hapa Mihango. Mihango he! Mihango ha! Umewasikia? Hivyo basi ni wakati wako, rusha macho kwenye kiwambo chako. KBC Channel 1 namba 1, Sanaa ya Kiswahili. Ni Mathias Momanyi mtu kwao.
Naam, barabara kabisa mtazamaji, kumbuka safari ya kipindi ya Sanaa ya Kiswahili ni safari ambayo huwa ina mjumuiko si wa wapiga picha, wale wahandisi wa sauti, wahandisi wa mashine, vile vile pia wapo wale mameneja wa sakafu ambao huhakikisha kwamba tunapendeza kwa vipodozi aina ainati. Lakini pia usisahau kuna zile sehemu ambazo lazima kuwe na mchakato wa majaji na mahakimu, na ndiposa ndani ya kipindi wapo majaji wazuri tu sana. Tuko naye Mwalimu Isaiah Masolo kutoka shule ya upili ya Mihango, na vile vile pia tuko naye jaji binti, ukipenda muite Mwalimu Regina kutoka shule ya upili ya St George's, ambao tutakuwa nao kwenye kipindi hiki kizima cha Sanaa ya Kiswahili wakitusahihisha na kuturekebisha mahali ambapo tutakwenda pogo bin mserego.
Wapenzi wasikilizaji na watazamaji, karibu sana tujumuike katika kipindi hiki cha Sanaa ya Lugha, tujue kwamba ukiona vyaelea jua vimeundwa. Asante.
Wama husema siku njema huonekana asubuhi, na kwa kile ishara ambayo tunaona hapa kwa hawa mabanati na magulamu wamejaa nyuso za bashasha, na najua kwamba siku hii itakuwa ni njema. Jina langu ni Regina Gasheru Lalakabu, mwalimu binti kutoka shule ya mabanati ya St George's. Karibu mtazamaji.
Barabara kabisa mtazamaji, kumbuka unatalii katika mtandao kabisa kutufuatilia mbashara kwenye KBC Channel 1 Sanaa ya Kiswahili. Ukitalii zaidi katika TikTok channel yetu pale, angalia kwenye Sanaa ya Kiswahili, basi utapata mambo zaidi ya ubora wake. Kumbuka unapata fursa na satua ya kujifunza, ya kuona, ya kusema, ya kuelimika, ya kupitia na kuhamasika hapa tu KBC Channel 1. Usiondoke na kuacha mikononi pake Rashid Mohamed Mwamkondo katika kitengo cha kwanza cha vipaji. Usiondoke mtazamaji.
Na kabla kujikita ndani ya kipaji changu, kwanza kutufungulia kipindi ni wimbo wa taifa kutoka kwa wanafunzi hao. Wanafunzi, fursa ni yenu kuweza kutuimbia wimbo wa taifa letu tukufu la Kenya.
Ee Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi.
Karibu mtazamaji kwenye kipindi Sanaa ya Kiswahili, sehemu yetu ya kwanza, kipaji changu.
Kalamu twaichukua kupongeza hao wote, kwenye mwezi pia jua itupiganie sote, kila kizazi twajua ujumbe huu wapate. Kenya mashujaa tutaenzi milele.
Kutoka enzi za kale ikuwepo mashujaa na watadumu milele kwa jitihada kuokoa. Toa sifa hata wale uhuru kapigania. Kenya mashujaa tutaenzi milele. Tamati tumefika, utungo kukamilisha, shule yetu kusifiwa na wageni kuwapasha. Kimasomo yenye nia, chuoni twakaribishwa. Kenya mashujaa tutaenzi milele. Swada.
Tunaomba uwepo wako uende nasi. Ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama uende nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Watu wa shingo ngumu tusamehe, hatufai mbele zako, turehemu. Tusafishe Baba, tuonyeshe na uso wako, twahitaji neema yako, enda nasi tutavua, tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi.
Ujambo mtazamaji, karibu katika habari zetu za sasa hivi za KBC Channel number 1. Kwa majina ni Vivian Bochere, tupate yaliyomo. Serikali ishirikiane na kaunti kuu kukabili maneno ya mihadarati. Wanafunzi wachagua kozi zao mbalimbali zitakazowafaa maishani. Pia tutaweza kujua shida ambazo zinawakumba wanadada. Serikali kuu ishirikiane na kaunti kukabili maneno ya mihadarati. Tupate habari zaidi kutoka kwa Ramadhan Suleiman.
Akiwa jijini Mombasa, naibu rais Rigathi Gachagua wiki hii alinukuliwa akisema kuwa jukumu la kutoa leseni linaondolewa mikononi mwa kaunti. Kauli ya Bwana Gachagua alidai kuwa leseni zinatolewa kiholela holela katika kaunti. Na wakazi wa Mombasa wanasema kuwa kutumia mihadarati watu wengi wamepitia kuharibu kazi zao na wanafunzi kuacha shule, na pia mihadarati inapitia kwa watoto kuua. Na natumai serikali itashirikiana na kaunti kukabiliana na mihadarati hiyo. Asante.
Tuweze kupata wanafunzi wachagua kozi zao mbalimbali zitakazowafanya. Akiwa katika chuo kikuu cha Nairobi, Sheila Mkame.
Niko hapa katika chuo kikuu cha Nairobi na nimeweza kuzungumza na wanafunzi wa chuo hichi kikuu moja kwa moja, na tukaweza kupata kuwa wanafunzi wanafaa kuchagua kozi zao ambazo zitakazowafaidi katika maisha yao. Wanafunzi wengi huchagua kozi hizi kutokana na shinikizo ambayo hupewa na wazazi wao. Tunawahimiza wanafunzi wote wachague kozi ambazo zitakazowafaa maishani.
Asante sana Sheila kwa habari hizo. Tuna matumaini kuwa wazazi watawasaidia watoto wao kuchagua kozi zao. Tuweze kupata habari kutoka kwa Esther Mora, shida ambazo zinawakumba wanadada.
Shukran kwa nafasi. Katika hii jamii yetu tunaona wanadada wanapitia shida nyingi. Ya kwanza ni kwamba kuna mimba za mapema, pia kuna ndoa za mapema. Kunazo dini ambazo wanaamini kwamba wanadada hawafai kusoma na hivyo hivyo wanawaelekeza wao kuolewa mapema. Ni hayo kwa sasa. Jina ni Esther Mora, kwenu studioni.
Asante sana Esther Mora kwa habari hizo. Tuna matumaini kuwa wanadada watapewa nafasi za kusoma na kuhitimu katika maisha yao.
Naam, kwa majina ni Daniel Kemboi kutoka shule ya sekondari ya Mihango. Mbele yenu unapoona kwenye karatasi Nimechorea dunia yenye imegawanyishwa kwa sehemu mbili. Kwa sehemu ya kwanza nimechora dunia iliyo safi na ina mazingira safi. Kwenye dunia ya pili inaonyesha viwanda venye zinaachilia hewa zilizo na kemikali yenye zinaharibu anga yetu.
Kwa majina Ramadhan Suleiman, na kwa hivi natumai kila mtu anamjua ni nani. Huyu ni SpongeBob. Huyu SpongeBob ukimwangalia anakariri mtu wa kuchekesha chekesha, unaweza kuwa na stress, lakini ukienda kwa channel yake ukimwangalia unaweza toa stress.
Barabara kabisa mtazamaji, kufikia hapo hatuna budi kulikunja jamvi la sehemu yetu ya kwanza ya kipindi Sanaa ya Kiswahili Kipaji Changu. Nadhani tumeona wanafunzi waliobobea katika vipaji mbalimbali, si uchoraji, si uimbaji wala utangazaji. Mtazamaji, usicheze mbali, Sanaa ya Kiswahili inachukua pumziko fupi tu. Tutakaporudi, mwenzangu Mathias Momanyi atatuongoza kwenye sehemu ya Bunge la Mwananchi na Chemsha Bongo. Twende nalo.
Raha iliyoje tunapokutana, raha iliyoje tunapopatana, raha iliyoje tunapofundishana, raha iliyoje tunaposemezana sanaa ya Kiswahili hapa katika shule ya Mihango. Tupo katika bunge la mwanafunzi. Katika mada yetu, serikali imeweza kudhibiti utoaji hongo nchini. Ni kweli utoaji kadongo ama ukipenda kula mlungula ama kutoa chirimiri ama kula chauchau ama kutoa chai kumekuwa ni changamoto kubwa zaidi katika taifa zima. Je, serikali imeweza kudhibiti hili? Mbona tuandikie mate wakati wino upo? Jina lako nani mbunge?
Kwa majina najulikana kama Yvonne Nyamisa.
Asante sana Yvonne mbunge. Jina lako nani binti katikati?
Kwa majina ni Motreli Shira.
Shira Mtwiri.
Naam.
Asante sana binti. Jina lako nani?
Jina langu ni Mary Kanini.
Mary Kanini.
Kanini.
Asante sana mbunge, mtoto wa Mungu. Upande wangu wa kushoto hapa kuna mabingwa fulani hapa wabunge. Jina lako nani mbunge?
Jina langu ni Brian Kitai.
Asante sana mbunge Brayo. Jina lako nani mbunge?
Jina langu ni David Obura.
Tena?
Jina langu ni David Obura.
Asante sana David Obura mbunge huyo. Naye mzee wa kazi unasemaje?
Jina langu ni Daniel Githinji.
Asante sana Daktari Daniel Githinji ambaye anawakilisha bunge katika upande wa jasiri, na hapa ndipo shujaa walipo. Watasema namna gani? Wajishajiishe, watueleze, je, ni kweli kuwa utoaji hongo umedhibitiwa sawa sawa na serikali? Aidha, mlungula umekuwa ni changamoto kubwa zaidi, lakini hatua ni zipi? Unasemaje? Tuanze naye binti Yvonne.
Na shukran sana mwenyekiti kwa kunipa fursa hii. Ningependa kupinga mjadala unaosema kuwa serikali imedhibiti utoaji hongo barabarani kwa kusema kuwa afisa wa barabara wana tamaa, hawatosheki na kile ambacho serikali inawalipa. Ndo maana wao wanataka kupewa hongo ama kitu kidogo. Nikiweza nukuu, wao huita side hustle. Side hustle vile. Ndiposa wanataka hiyo kitu kidogo. Shukrani.
Asante sana, makofi mpigie. Mchangamke na kumwangalia pale mwenzake hapa upande wangu kushoto, bingwa Brian anasema sikubaliani naye. Unasemaje Brian?
Kabla sijaendelea sana, ningependa kumkosoa mbunge mwenzangu jinsi alivyosema kuwa maaskari wetu wa trafiki ambao wanafanya kazi kwenye barabara huwa wanategemea sana utoaji wa hongo. Kukuja upande wa serikali ni ya kwamba serikali huwalipa maafisa wale wa polisi mshahara ambao unaotosha, lakini kuna wengine ambao pia wana tamaa ambayo inazidi kuliko ile mshahara yao, na kwa hivyo kuna hatua kali ambayo serikali itakayochukua kupata maafisa wote ambao wanao patikana wakichukua hongo. Ya, shukran.
Asante sana, makofi tumpe jamani. Hapa katikati naona mbunge anasema sikubaliani na kauli yake. Unasemaje binti?
Asante sana mwenyekiti kwa kunipa fursa hii kupinga mwenzangu Brian kwa mada ambayo isemayo kuwa serikali inaweza kudhibiti ongo barabarani.
Hiyo ni uongo kabisa, kwa sababu polisi wengi barabarani wao wanategemea hiyo hongo ili kulisha familia zao. Wao wanatumia hizo hongo kwa chakula, kwa sababu mshahara ambao wao wanalipwa wakati mwingi hautoshi katika hii uchumi yetu ya Kenya.
Ni sauti nzuri, makofi mbona mpi? David Obura amekataa, naona ulimi namkataa pale, anasema nipe mikrofoni. Mbona unakataa? Unasemaje?
Serikali imeidhinisha sheria ambayo kwa afisa yoyote yule ambaye anajitosa katika swala la kuchukua hongo atachukuliwa hatua kali za kisheria.
Naona Daudi ananitazama akisema, je, umekubaliana nami? Tumpigie makofi, amejaribu sana. Anasema Kanini, liwe liwalo, lazima hii kauli unipe niweze kutoa mwelekeo wangu. Kanini?
Madereva wengi huendesha magari yao kama wamelewa, huku akihatarisha maisha ya watu wengine. Alafu hao polisi wanakuja wanachukua hongo. Ni kama nini, hawaangalii maisha ya watu wengine, juu bado mtu atampea kitu kidogo alafu ataendelea na safari yake.
Haya basi, makofi mpigie Kanini. Naona Bwana Githinji mbunge anasema, bwana nawaza na kuwazua, nakataa katakata bili kuli. Unasemaje?
Serikali imeanzisha kikundi cha NTSA kinachohakikisha kuwa magari hayana makosa yoyote, kwamba madereva si walevi na kuwa magari yote yana bima. Asante.
Asante sana. Anasema shirika la NTSA limewajibika kudhibiti visa hivi vingi. Ehe, tutakuwa tunajua ukweli upi, lakini ukumbuke nawarejesha kwenye mada. Siri ya insha ya kiuamilifu ambayo ni mjadala, lazima utetezi wako uwe mwafaka na wenye hoja thabiti. Imara yenu ipo wapi? Je, ni kweli kuwa serikali imedhibiti visa vya hongo barabarani? Yote tisa, hatua ya serikali katika msimamo wake kwenye swala zima la ufisadi ni mojawapo ya hatua kubwa zaidi ambayo itaifanya serikali kuwa na taswira ya uwajibikaji kwa wananchi wake. Tukirudi tutasikiliza mengi kutoka kwa majaji baada ya Chemsha Bongo. Kumbuka hewani ni Sanaa ya Kiswahili. Jina langu ni Mathias Momanyi. Barabara kabisa. Karibu mtazamaji katika sehemu yako ipendayo Chemsha Bongo. Hapa ndipo tunaweza kugaragazana kidogo, tupate mbivu na mbichi, tupate mshindi na mshinde, maswali ya papo kwa hapo. Hapa katika shule ya Mihango tumekutana na vijana hawa. Upande wangu ni wachui, kushoto kwangu, na upande wangu wa kulia ni simba. Tuanze kwa kujitambulisha. Jina lako nani binti?
Kwa majina naitwa Cynthia Wanjiru.
Barabara kabisa, Cynthia Wanjiru. Jina lako binti?
Majina mwite Jessica Yvonne.
Asante sana mtoto wa Mungu. Upande we mwingine?
Kwa majina naitwa Immaculate Chibata.
Asante sana, napata raha. Upande wangu wa kushoto pia mabingwa wapo. Jitambulishe, jina lako nani mkubwa?
Kwa majina naitwa Richard Obura.
Asante sana. Upande la katikati?
Langu jina ni Henry Amrisho.
Asante sana. Wanakuita nani mjomba?
Jina langu ni Abel Njagi.
Ehe, barabara kabisa. Tuanze moja kwa moja kwenye maswali, na swali la kwanza, onyesha shada katika neno hili vitamkwa. Shada ipo wapi katika neno vitamkwa? Tupate nani yule upande huu?
Ta na m.
Haya, siku zote utajua shada siku zote hupatikana kwenye silabi ya pili toka mwisho. Majaji watatueleza kwa kina zaidi tukiendelea katika haya maswali. Hiyo ni kazi yao. Swali la pili, tunga sentensi ukizingatia kivumishi cha a unganifu. Tunga sentensi ukizingatia kivumishi cha a unganifu. Ehe.
Ya watoto ni nzuri.
Tena?
Ya watoto ni nzuri.
Ya watoto ni nzuri. Sijasema kiwakilishi cha a unganifu, kivumishi cha a unganifu. Najua mimi ni mwalimu, najua haya mambo vizuri sana. Chakula cha mtoto kimeliwa, a unganifu imetumika kuonyesha umilikaji. Chakula chake mtoto Kimeliwa. Cha. A unganifu. Haya, swali la tatu. Maswali rahisi sana na wauliza grade ya 8 na 9 hapo katika CBC. Geuza kitenzi chochote kile cha silabi moja katika hali ya kutendesha. Geuza kitenzi chochote cha silabi moja katika hali ya kutendesha. Naona watu wanacheka sana hapa. Cynthia, jaribu. Geuza kitenzi chochote kile cha silabi moja katika hali ya kutendesha. Nyambura, usiogope mama. Mwenzako akusaidie. Mbona mnaogopa ya maswali? Natumai sijauliza maswali magumu. Naam?
Chekesha.
Chekesha. Kitenzi cha silabi moja. Chekesha, mimi naona hicho ni kitenzi cha silabi mbili. Cheka. Nataka cha silabi moja. Kwanza nipe mfano wa kitenzi cha silabi moja. Nipe mfano. Tupate jawabu kwa urahisi. Ehe.
Bweka.
Bweka. Haya, bado hujapata. Mabinti jaribu sana. Cynthia Nyambura. Kitenzi cha silabi moja. Jaribu. Kwa sauti.
Oza.
Anasema oza. Naomba mikrofoni kidogo. Upande wa darasa mmoja aje mbele hapa bila mimi kwenda mbali. Njoo bwana mdogo. Chap chap, anayekuja karibu ndiye tunamzungumzia. Kwanza mpashe, tazama ile kamera kwa pale mbele. Jina lako nani?
Vivian Nasimiyu.
Vivian.
Naam.
Ehe, wape jawabu.
La, lisha.
La, lisha. Kingine? Kuna fa, fisha. Nywa, nywa, nywa.
Nywesha. Nywesha. Nywesha.
Mpige makofi huyu. Barabara kabisa. Vitenzi vya silabi moja. Nya, pa, ja, fa. Mambo kama hayo. Swali jingine. Tunga sentensi yoyote ile ukizingatia nomino dhahania. Swali rahisi. Tunga sentensi yoyote ile kwa kuzingatia nomino dhahania. Ehe.
Ubaya wake umemuudhi mwalimu.
Ubaya wake umemuudhi mwalimu. Nomino dhahania ni ipi?
Ubaya.
Ubaya. Mpige makofi. Eleza tofauti ya sauti za na da. Eleza tofauti kati ya sauti za na da. Ehe. Tupate bwana mdogo hapa, hiyo sikushinde.
Sauti za ni kiyeyusho.
Ehe. Kwa sauti.
Sauti za ni kiyeyusho na da ni kipasuo.
Ehe. Unaridhika na hiyo kauli yako? Ehe. Kuna mwenzako anaweza kukusaidia ama umeridhika? Tumpige makofi tusikisubiri. Suka na shuka, panda na banda ni maneno yenye sifa moja. Sifa gani hiyo? Suka na shuka, panda na banda ni maneno yenye sifa moja. Sifa gani hiyo? Tupate binti hapa katikati. Unasemaje?
Vitate.
Tena?
Vitate.
Ni vitate. Makofi mpigie. Barabara kabisa. Rangi gani katika bendera ya nchi inayoashiria zaraa? Rangi gani katika bendera ya nchi ya Kenya inayoashiria zaraa? Swali jepesi sana la mapisi. Nahitaji Zadok hapa. Ehe. Zadok changamka. Naam?
Kijani kibichi.
Zaraa ni nini? Zaraa ni nini kwanza?
Zaraa ni kilimo.
Msaidie. Zaraa ni nini? Ili ujibu hilo swali. Zaraa ni nini?
Jaribu. Swali rahisi ya mapisi. Naam. Haya, zara ni nini? Jaribu baba. Patie mikrofoni. Zara ni nini? Ehe.
Nyeusi.
Kwa sauti.
Nyeusi.
Eh?
Nyeusi. Oh, Zara. Imani. Amani.
Kwa sauti.
Amani.
Amali.
Amani.
Mali.
Amani.
Amani. Zara. Tatueleza, majaji watatuambia zara ni kitu gani. Nadhani ninapomalizia swali hilo la mapisi nitajie Rais Tshisekedi. Huwa ni rais wa nchi gani? Tshisekedi. Rais wa nchi gani barani Afrika? Felix Tshisekedi. Nchi gani tunapata kiongozi huyu? Swali la mapisi hilo. Naam. Jamhuri ya Demokrasia. Kamilisha. Jamhuri ya Demokrasia. Kwa sauti.
Ya Kongo. Ya Kongo.
Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Makofi kwake. Sina budi kwenda moja kwa moja kwao majaji. Naona kwa mbali sana wakicheka nami, wakitabasamu vile vile, lakini wana mambo mengi ya kusema. Tuanze naye binti mtoto Shaw, Bi Regina, atueleze zaidi.
Shukran. Kwa kweli kipindi hicho kimefurahisha. Umewapa changamoto kubwa sana. Naona wengi walitoa kijasho chembamba kwa sababu maswali pale yaliwachenga hapa na pale, lakini walijaribu. Tuanze na wale wabunge wetu. Serikali imeweza kudhibiti hongo barabarani, na kwa kweli zile hoja kama vile ambavyo tunavyowaambia wanafunzi waweze kuzieleza kwa ukamilifu. Alafu likiwa swali la insha ya mjadala, unaweza kaamua kuchukua mikondo miwili. Unaweza kachukua mkondo mmoja wa hali ya kutoa hoja nne ama hoja, kwa sababu hoja tuseme ni nane, pale ambapo ukazungumzia juu ya jinsi ambavyo serikali imeweza kudhibiti. Kisha baada ya hapo ukazungumzia hoja zingine ambayo haijaweza kudhibiti, na kisha baada ya hapo ukatoa msimamo. Na hapo ndipo Bwana Momanyi alikuwa anawaelezea, toa msimamo wako. Msimamo wako ni upi kuhusu jambo hili la serikali kuweza kudhibiti jambo hili la hongo. Ni swala ibuka, ni swala ambalo kwa kweli nchi hii inatafuta suluhisho, na nadhani kwamba suluhisho tunazo sisi wenyewe. Kwa hivyo uliweza kutaja baadhi ya hoja kama kutegemea hongo kwa sababu wengine hawana mishahara, wale ambao ni polisi. Ukatuambia jinsi ambavyo wametumia NTSA, wamejaribu kwa kiasi kikubwa, lakini najua kwamba kuna wale ambao wanaweza kafanya zaidi, na najua jambo hilo linaweza kaweza kutatuliwa. Katika sehemu ya Chemsha Bongo ambao maswali yalikuwa mengi ya sarufi kidato cha kwanza na cha pili, kulikuwa na mada kama shada ambao tunajua kwamba ni mkazo unaotiliwa katika neno, na ni vizuri kuwakumbusha kwamba huwa inawekwa katika silabi ya pili kutoka mwisho. Na kwa hivyo katika neno hilo ambalo mpewa vitamkwa ilikuwa iwekwe kati ya ta na ma. Unaweza tumia alama ya ritifaa katika hali ya kuonyesha. Kuna pia mada ya aina za maneno, na wakati huu tuliweza kushughulikia kivumishi cha a unganifu, na jambo zuri ambalo Bwana Momanyi aliweza kutuambia juu ya kivumishi na kiwakilishi. Tofautisha na kujua kwamba kivumishi ni neno linalotueleza zaidi kuhusu nomino, na kwa upande ule mwingine kiwakilishi kibadala kinachotumika badala ya nomino. Na niliona wengi wetu pale tuliweza kuchanganyikiwa kwa kutojua kuweza kupatiana mfano wa kiwakilishi na kivumishi cha a unganifu. Na tukumbuke panapokuwa na kivumishi basi kuna nomino inayoelezewa zaidi yake. Kitenzi cha silabi moja, mnyambuliko wa vitenzi vya silabi moja, na huwa tunavitambua kwa sababu ni tamko lile moja tu katika neno, tamko kamili katika neno. Kwa hivyo ndipo tumepata mifano ya la, cha, nya na kadhalika. Na tunajua kwamba ili vitenzi hivyo vya silabi moja viweze kupata maana, unaongeza kiambishi kuu ili upate maana, ili ukapata neno la la ni kula, fa kufa. Lakini tunaponyambua vile vitenzi vya silabi moja, ile ku hutoweka, na ndipo unasema kwamba mtoto kwa mfano alinyweshwa, na usemi alimkunyweshwa, ile ku itatoweka tunaponyambua vitenzi vile vya silabi moja.
Vile vile pia alitaja juu ya nomino dhahania. Kwa hivyo ni vyema tukaweza kujua kando na aina tu za maneno, tuweze kujua aina za nomino, aina ya vivumishi na maneno hayo mengine. Katika kutofautisha mada pia alishughulikia sauti, ambalo mara nyingi kwa wale ambao mmekuwa mkikuwa makini sana na maswali ya mtihani, swali la sauti halikosi, na huwa anasema kwamba swali hili unaweza zoa alama zote. Ilikuwa ni utaje sifa tofauti ya sifa ya sauti ya za na da, na ukumbuke vile vigezo vitatu vya kuainisha konsonanti: mahali, jinsi na mtetemeko katika nyuzi za sauti. Kisha baada ya hapo tuliweza kupewa visawe, na nilipenda jinsi ambavyo uliuliza swali lile, si moja kwa moja, ukauliza panda na banda na suka na shuka. Walikuwa watambue kwamba ile mada ambayo unazungumzia pale ni vitate na pia hata visawe, kwa hivyo waweze kujua kwa sababu swali utaulizwa moja kwa moja. Vile vile pia waweze kujua visawe vya maneno kama vile zaraa. Utaulizwa ukulima, utaulizwa kilimo, lakini utaulizwa neno lingine mbadala wa lile. Kwa hivyo tuweze kujikakamua tunapoangalia na kufanya marudio katika karatasi ya pili ambayo ndio sana sana inalengwa katika Chemsha Bongo. Shukran Bwana Momanyi.
Asante sana, tumpige makofi jaji wetu. Wakati mwingine, siku nyingine tofauti. Naona leo mwalimu Isaya leo amesema ninanuna kama kaimati ya mambo nimeyafundisha. Kazi kwako jaji wetu.
Shukran sana, nashukuru sana kwa wanafunzi wangu, hongera, mmejaribu sana. Pengine nitasema kwamba mwenzangu amezuru katika maeneo yote ambayo tumeyashughulikia katika maswali, lakini nitaongezea tu pale kwenye mjadala. Nitasema kwamba hiki kipindi cha pili kidogo wanafunzi walikuwa wakakamavu kiasi, waliweza kutoa hata mifano. Kwa mfano wale shujaa waliweza kutolea mifano ambayo ya kuonyesha kwamba vichwa vya habari vilienea na habari za polisi ambao walipatwa na hongo. Je, serikali ilifanya nini? Likawa ni swali ambalo halikuweza kujibiwa na sehemu ile nyingine. Hivyo nitasema kwamba tunaposhughulikia swali la mjadala, nitasisitiza kwamba ni swali linalotokea katika karatasi la kwanza, na swali hili lazima lishughulikiwe kwa mapana na marefu ili tuweze kuzoa alama zinazohitajika. Mwanzo kabisa unafaa kuzoa kuchukua upande ambao utaushughulikia, uwe ni wa kupinga au ni wa kukubali, na uwe na hoja za kutosha. Zishughulikie hoja hizi na mwishowe utangaze msimamo wako. Hivyo kwa upande wangu nitawapa mashujaa alama 70, kisha jasiri nitawapa alama 68, lakini wote kwa ujumla walifanya kazi nzuri. Tukirejelea kazi ya Chemsha Bongo kidogo mtu ulikuwa telezi tulipokuwa tukianza, tuliteleza tu sana, lakini kwa kuteleza sio kuanguka. Mwishowe walipata ujasiri na wakashika moto. Mambo ambayo wameweza kuyashughulikia ni ya kawaida. Mambo haya tunayashughulikia sana. Kwa mfano, aina za maneno katika lugha ya Kiswahili. Tumeimba, tumeimba na ni wimbo wa kawaida. Tuna aina 8 za maneno katika lugha ya Kiswahili, na aina hizi ni za kimsingi sana iwapo ungependa kunawiri katika somo hili la Kiswahili. Aina hizi zinatupa kila kitu katika lugha ya Kiswahili. Kwa mfano, unapoambiwa tunga sentensi, ni msingi wa kawaida. Sentensi inaundwa kwa nini? Nomino, kivumishi, kitenzi na hata kielezi. Cheza na hayo maneno tu. Nomino ina aina zake, zijue, jua kutofautisha nomino na kivumishi. Hilo ndilo swali ambalo tumepewa, kwa sababu kuna wanafunzi ambao badala ya kutaja kivumishi wanataja nomino. Hivyo ningesema kwamba tuwe wazoefu katika kujua hizi aina 8 za maneno na aina zake, kwamba ujue nomino, ujue kitenzi, ujue kivumishi, ujue kiwakilishi, ujue kielezi, kiunganishi, kihisishi na kihusishi. Kisha ujue namna yanavyotumika katika sentensi. Kazi yako itakuwa ni rahisi sana. Utakuwa umemaliza silabasi. Utakuwa umemaliza silabasi. Tukirejelea yale maswali mengine, kwa mfano maneno yanayotatanisha katika mazungumzo au maneno yanayoleta utata unapoyatamka. Kidogo maneno haya yanataka uzoefu tu, ujue maana yake na ujue namna ya kuyatumia katika sentensi. Kidogo Zaraa ni ukulima. Hivyo sijui mlipata rangi ya ukulima ni ipi katika bendera. Tawarudishia swali. Manake mlisema ni ipi?
Rangi ya kilimo katika bendera ulisema ni gani?
Kijani kibichi.
Kijani kibichi.
Shukran.
Kwa hivyo msamiati zarandi ulikuwa mtego.
Hayo tu. Msamiati ulikuwa mtego, na mtego huo ulikuwa mzuri sana. Lazima tujue misamiati ya Kiswahili, tusome ufahamu kwa upana na urefu, tutafute maana yake na kazi zetu zitakuwa rahisi. Shukran sana Bwana Mmanya.
Asante sana, tumpigie makofi jaji wetu. Baada ya kusikiliza haya ya kuchusha na kuchosha, tutaingia kwenye uchambuzi wa vitabu, fasihi, kioo cha jamii. Usiondoke, hii ni Sanaa ya Kiswahili. Hapa ni Mihango, shule ya upili. Aya basi, sikizeni, siku nyingi mjueni, sijatoka kitandani, nazidi kunyong'onyea. Kuna wale mjuao, ukongo bado ninao, sina katu tegemeo, wala sipo kujutia. Yote Mola anajua, ipo siku yatimia, uzima utarejea, siku njema kuijua. Najua mimi sipo, badiliko silioni, nitahama duniani, wana wangu vumilia. Alipokuwa akisema maneno yale, mzee Vumilia aliwatazama watoto wake pacha, kisha akawatazama machozi yakimlengalenga. Aliaga dunia mwendo wa saa 6. Siku ile ni ya Jumanne, mwendo wa saa 6 dakika 16 sekunde 26. Alipoaga dunia, mke wake alilia, mume wangu nawaacha watoto wangu mikononi mwa nani? Shida zile zinasababisha mama kubaki yeye mwenyewe na watoto wake. Kwa bahati mbaya, mama anafuata njia ile ile. Baada ya miezi 6 watoto wanabaki wawili tu, wananyang'anywa mashamba ya baba yao bila mtu kuwatetea. Anayewanyang'anya ni wakili. Haki wataipata wapi? Kitabu hiki Haki Yao kimeandikwa kwa msuko wa kushangaza sana. Ni kama shairi, lakini kisa kinaandikika kupitia hadithi. Kitafute mkisome, mjue kwa nini maisha yanakuwa karata, leo tajiri, kesho maskini. Mkosi ulioje! Watoto wanawapoteza watoto wao, kisha mali yao yanaibwa na mtu anayeelewa sheria. Je, haki wataipata wapi? Mwisho wa hadithi, askari wanahusika katika maamuzi ya kugawana mashamba haya. Usiondoke. Chambua, dadavua na mtambue Mswahili hapa Sanaa ya Kiswahili. Mchapishaji unaalikwa kudhamini kipindi. Kila tunapopata fursa na satua ya kuchambua lugha yetu fasihi tunaiangazia, na leo tunashuka kwenye kitabu chako kipendacho, Mapambazuko ya Machweo, na hapa ninao wanafunzi ambao watazamia kwa undani kazi hii ya fasihi inayotainiwa katika kidato cha 4 mwaka 2024. Mambo yatakuwa namna gani kama si 2025? Jina lako nani?
Kwa majina ni Paul Opio.
Asante sana Paul Opio. Jina lako?
Jina langu ni Janet Mutheu.
Barabara kabisa. Malkia.
Majina ni Maximila Msabi.
Asante sana Maximila Musabi, mwana wefwe, tuko pamoja. Jina lako?
Esther Mora.
Esther Mora. Jina lako?
Mutwiri Sheila.
Asante sana Sheila. Nawe Malkia, mtoto wa Mungu.
Naam, Bosibori.
Asante sana Bosibori. Twende moja kwa moja kwenye swali la kwanza, swali jepesi sana, swali la dondoo. Naja nakamilisha shughuli ndogo hapa, kisha nianze safari. Nani kasema maneno haya? Weka dondoo hili katika muktadha wake. Tuanze na nani? Asante sana Malkia.
Msemaji ni Kikwai. Msemewa ni bibi yake Mama Masi.
Alikuwa akimwambia mkewe Mamasi
Na akiwa ofisini, Kwenye simu.
kwenye simu. Wasa kunidanganya, akiwa ofisini ama kwenye simu?
Kwenye simu.
Akiwa ofisini.
Baada ya Akiwa ofisini mwake. Hii ni baada ya Mama Masi kumpigia simu kwa sababu alichelewa kufika nyumbani.
Alitaka kujua atafika saa ngapi.
Karibu ya watu kulala, sio? Barabara kabisa. Mpige makofi. Eleza umuhimu wa mnenewa. Umuhimu wa mnenewa. Wamefika pale kidogo wamenyamaza. Opio naona anacheka kweli. Opio, twende nalo. Umuhimu wa mnenewa. Naona anaogelea upande wa pili kwa ushauri zaidi kutoka kwa viongozi wake. Opio. Wape mikrofoni kama limeonekana zigo. Nimuone Bosibori pale. Umuhimu wa mnenewa. Sheila, una habari?
Pande hili.
Kama una habari sema. Haya, Opio ndio huyo.
Naam.
Washangazi.
Mnenewa ametumika kuonyesha.
Mnenewa ni nani?
Mnenewa ni mamake Masi.
All right.
Naam, ametumika kuonyesha jinsi wanawake wanaishi na pia kutesa mabwana hao ambao hawana mali ama pesa.
Nakataa. Nadhani lifuate vizuri. Mpatie binti akusaidie. Maximila.
Asante.
Okoa jazi. Maximila.
Kupitia kwake tunaonyeshwa jinsi migogoro inajitokeza katika familia.
Na barabara kabisa mami, makofi kwake. Tunapata namna migogoro inavyojitokeza. Ongeza ukitaka.
Tunaonyeshwa jinsi wanawake wanawajali waume zao.
Alafu pia nikiwakilisha kiashiria cha wanawake wanaowatumikisha wanaume zao katika usasa, sio? Mwingine? Sheila, ongezea, nimekupatia kionjo.
Tunaelezwa jinsi ambavyo wanawake wanafaa kulea watoto wao.
Na hivyo basi wanaonyesha namna matatizo katika ndoa yanavyodhihirishwa, sio? Makofi kwake Bosibori. Inapendeza sana. Huku ukitolea mifano, chagua hadithi yoyote ile uoneshe namna maudhui ya usaliti yanavyojitokeza katika hadithi ya Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Sheila,
Katika Mapambazuko kuna hadithi ya Fadhila za Punda, ambapo tunampata Luka anamsaliti bibi
Fadhila za Punda, Luka anamsaliti mke wake.
wakati anapoachiwa kanisa na baba yake
Naam. Naam.
Pastor Lee Imani anapomwachia Luka kanisa, anamsaliti kwa kuuza kanisa lile na anamsaliti kwa kuuza kanisa lile na kutumia pesa hizo katika kuingia siasa.
Asante sana Sheila, napenda sana kauli zako. Kumaanisha kuwa Luka pia anamsaliti mke wake Lilia, alafu babake pia, sio? Makofi kwake yeye. Raha iliyoje. Unaongezea? Naona Mora anasema nipe jamani niongeze.
Luka anawasaliti wanajamii baada ya kuambia kuwa wakimpigia kura atakuwa anawatumikia, ili hali anapochaguliwa anatumia pesa hizo kwa kupiga anasa za dunia.
Alafu yule kimada wa Luka na msaliti pia kwa kumwacha wakati anamhitaji zaidi, au sio? Makofi jamani. La mwisho hapa tukimalizia, maana naona hapa watoto wa Mungu wanasema, kwa kurejea hadithi ya Mapambazuko ya Machweo, jadili sifa za wahusika wafuatao. Acha nikuchagulie mhusika mmoja rahisi sana. Babake Lilia. Babake Lilia
Mwenye upendo.
Mwenye upendo, thibitisha.
Alipenda bintiye Lilia kwa upendo wa dhati.
Barabara sana pia nafurahi sana unajikaza. Binti Mora mwenye bidii, thibitisha.
Ni mwenye bidii. Hata baada ya kunyimwa mshahara kwa miezi miwili, pia aliendelea kufanya kazi kuwa na matumaini kwamba kutakuwa na malipo.
Sifa nyingine Sheila, eleza namna alivyo mcha Mungu.
Aliendelea kuwasihi waumini wake waendelee kumcha Mungu kwa kuambia kwamba wapende jirani yao.
Si pia anawalisha wale wanakondoo neno la Mungu. Kwa hivyo ni mcha Mungu pia, sio? Napendezwa sana. Ya mwisho Mora.
Bosibori.
Ya mwisho, sifa nyingine ya Luka tutasema kuwa ni mlezi mwema, kwa kuwa aliweza kumlea bintie licha ya mamake kuwa alimwacha akiwa mdogo. Yeah.
Safi sana. Shairi la Mathnawi ni shairi gani? Shairi la Mathnawi ni shairi gani?
Ni shairi lenye migao miwili katika kila. Ni shairi lenye migao miwili.
Migao miwili ni ipi?
Ukwapi na utao.
Ukwapi na utao, sio? Ehe. Tumpige makofi huyu. Tutaenda moja kwa moja kwao majaji tusikilize namna mambo yalivyo. Yaonekana katika fasihi kidogo tumepata tabasamu, tukianza naye Ustadh Isaya atueleze kwa kina zaidi maswali. Karibu sana Ustadh.
Kidogo ningependa kuwapongeza wanafunzi hawa. Walikuwa na umilisi mzuri na uzoefu wa maswali ambao wameweza kupewa, na ni hali nzuri hii ambayo mnaonyesha, kwa sababu inatupa matumaini sisi kama walimu. Pengine kuwapa mawaidha tu, ningesema kwamba tunaporejelea fasihi, siri ni kusoma. Haswa hizi hadithi fupi fupi zinachanganya sana kwa sababu zina wahusika wengi, hadithi ni nyingi. Tuwe wale wa kusoma kila wakati unapopata muda, soma, soma, soma. Na unapoulizwa swali la fasihi, kumbuka kutaja jibu na utoe mfano ili kuweza kuthibitisha na uweze kuzoa alama zinazofaa. Shukrani sana Bwana Momanyi.
Asante sana, makofi kwake jaji wetu. Atunogeshe binti Regina.
Shukran, hakuna nyongeza mbovu, na kwa kweli jinsi ambavyo mwalimu mwenzangu alivyosema ni kwamba siri ya fasihi ni kusoma, na kwa kiasi kikubwa nimeona kwamba wanafunzi hawa wameweza kuzirejelea zile hadithi Harubu ya Maisha pamoja na Fadhila za Punda ambazo baadhi ya maswali uliweza kuwauliza, na yule mwanafunzi ambaye alijibu swali la muktadha alijibu vilivyo kwa kumtaja yule msemaji, akimwambia nani, walikuwa wapi, na kisha akarejelea kwa kiasi kidogo kile ambacho kilisababisha yale mazungumzo. Kwa hivyo kazi kuntu. Jambo lingine ambalo pengine ningependa kuangazia ni kwamba tumetoka katika ile kaida ya kuuliza sifa za wahusika, na ndipo ukapata swali la pili mliulizwa juu umuhimu wa mnenewa. Tuweze kuangalia baadhi ya istilahi zinazojitokeza katika maswali, umuhimu wa mnenewa ama umuhimu wa yule anayerejelewa katika kazi yote ile ya fasihi. Kisha baada ya hapo kuna swali ambalo pia pale uliweza kuuliza juu ya sifa za babake Lilia, na najua kwa kiasi kikubwa najua ulitaka kumwambia ni Senior Pastor Lee Imani, kwa sababu tulisema kwamba katika kuwarejelea husika tuwarejelee kwa yale majina yao halisi kama jinsi ambavyo wanavyorejelewa katika kitabu. Yule mwanafunzi ambaye ameweza kujibu swali la bahari la ushairi ameonyesha kwamba pia ana umilisi mkubwa sana katika hali ya kujibu swali la ushairi. Na swali la ushairi huwa napenda kuambia wanafunzi ni swali ambalo linaweza kukuokoa sana, kwa sababu mashairi ni matamu. Maswali ambao yanatoka kwa ushairi ni maswali yanayorudiwa kila uchao, kila mwaka. Kwa hivyo yale maswali ukiyaenzi na ukiyajua, itakuwa ni vyema kupenda mashairi na zaidi ya hapo kupenda fasihi, kwani ndio tunasema katika Kiswahili ndio tegemeo letu kubwa sana. Pongezi kwa kazi safi mliofanya.
Asante sana. Siku zote fahari ya mashindano ni kudhibitisha kuwa mcheza kwao utuzwa. Makofi kwenu. Na asante sana. Baada ya kushiriki kwenye fasihi, lazima tujiandae fika kwenye burudani. Hapa ndipo vumbi litapata nafasi yake na patashika nguo kuchanika. Na mwalika mwenzangu Rashid Mohamed Mwamkondo akunogeshe, akueleze, akuburudishe. Kazi tu hapa Sanaa ya Kiswahili. Sina budi kuondoka, nitarejea muda usio mrefu.
Barabara kabisa mtazamaji, karibu kwenye sehemu yetu ya mwisho ya kipindi Sanaa ya Kiswahili. Hii ni sehemu ambayo angalau vile vile pia tunaona vipaji vya wanafunzi kuweza kucheza densi. Unajua kwamba huwa kuna wakati ambapo kuna yale mashindano ya shule za upili katika kaunti mbalimbali, na hapo unapata wanafunzi wanaonyesha vipaji vyao vya uimbaji, vya kukariri mashairi na vile vile pia vya kuweza kudansi. Na kwa sasa nipo naye binti mdogo tu wa kidato cha pili, angalau na yeye atakuwa ana densi densi, sijui atatupatia style gani, tutakuwa tunaona katika muda usomeza punje. Usicheze mbali.
I want to flex my love. I want to flex. And I want to carry my love to a place she loves. I'm a man. I want to impress. And I want to carry my love to a place she loves. You know that my body calling and your body picking. Loving you, they make me forget, say I get problem. By the end of the night, enter bathroom, fresh up. I want to flex my love. I want to impress. And I want to carry my love to a place she loves. I want to impress. And I want to carry my love to a place she loves. Who the f is your bestie? Danny bro, Danny bro, Danny bro. You don't want to find my trouble. Enter bathroom, fresh up. She na me you come to when your heart break.
Kila linapotua jua la ushindi, na siku zote tunasema uta wa ushindi uangikwa kwa mshindi. Tunashukuru zaidi Mwenyezi Mungu na tunasema shukran jazila kutufanikishia shughuli nzima kuanzia alfa mpaka omega. Inamaanisha kwamba imekuwa ni kazi ya msaragambo, kazi ya vichwa vimoja, kazi ya mawazo mamoja. Hapa tu Mihango, Mihango ee! Mihango ah! Imekuwa ndio siku walioifanya Bwana. Anasema asante sana kwa jopo zima lililofanikisha kazi hii. Imekuwa ni kazi kubwa zaidi, kuanzia kwa mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu tunampa jina gani yule? Francis, si ndio? AKA Franco, sio? Tumpige Franco makofi. Franco kwa maandalizi kama haya, twasema imekuwa ni fanaka kubwa zaidi katika sanaa ya Kiswahili. Twasema talanta inaanzia nyumbani kabla kufika mjini, kabla haijafika mjini inaanzia nyumbani. Na hivyo basi hivi karibuni twatua katika kaunti yako. Je, itakuwa ni kaunti 47 ama ni kaunti nambari 5 ama ni kaunti nambari 10? Je, hicho ni kitendawili cha maisha na fumbo mfumbie mjinga mwerevu ling'amua. Toka kwangu sina budi kusema asante zaidi, lakini huu si mwisho, ni mwanzo unaoanza mwisho. Chambilecho Profesa Said Ahmed Mohamed. Jina langu Mathias Momanyi, nasema cheers.
Barabara kabisa mtazamaji, imekuwa burudani, imekuwa mafunzo. Kwa hakika kipindi kimenoga na kimenawiri. Kumbuka ni kipindi cha kipekee katika janibu mbalimbali la taifa letu la Kenya kinachokujia kupitia runinga ya kitaifa unayoenzi KBC Channel 1. Siku zote tunasema choko choko mchoko wa pweza. Runinga ya KBC Channel 1 na sanaa ya Kiswahili katu hutotuweza.
Hutaiweza.
Hadi Jumapili ijayo, wakati sawa na huu, shule tofauti. Jina langu naitwa Rashid Mwamkondo, kwa niaba ya mwalimu Isaiah Masolo na Regina Gasheru, kwaherini.
Heshima nasimama, kujificha sikubali, nitamke hima hima, mambo yalo ya kweli.
Bayana neno nasema, tutukuze Kiswahili. Kiswahili kitukuzwe, kwani lugha ya taifa. Baba, mama na vijana, ndugu zangu waadhama, lugha kitu cha maana kwa kila nchi heshima. Watu wanapokutana bila lugha watakwama. Kiswahili kitukuzwe.